Mbunge wa jimbo hili na maeneo haya yana watu wengi sana na demand ya hoteli ni kubwa sana. Kama mnavyoona kulikuwa na hoteli nyingi sana za aina ya chakula kama hii ya Mandi ambayo ukiingia unabidi ungoje foleni. Lakini sasa ukizama huko juu, eneo ni kubwa, liko linapendeza, lina circulation ya upepo ya hewa ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana ndugu Saidi. Lakini kubwa mimi naye aliuliza kuhusu ajira. Hapa tumeambiwa ameajiri Watanzania 25. Kwa sasa hiyo ni kodi kwa serikali, na nao wataalamu wawili watatu ambao wataendelea kuwafundisha Tanzania, baadaye wale wataalamu wataondoka. Kwa mimi nampongeza ndugu Saidi kwa biashara zake, ana biashara nyingi, lakini sasa leo ameamua kuingia kwenye biashara ya chakula, kitu ambacho kwa kweli na tumejaribu chakula juu, samaki na mandi na mambo mengi mengi, shilingi 8,000 tu. Kwa hiyo na nyinyi vivyo nafikiri mtaona juu, mtakula vivyo, mtaona kimoyomoyo, msiseme nawachelewesha nataka kwenda kula, au sio? Kwa hiyo nimkaribishe meya na yeye aseme mawili matatu ili kunena.
Karibu sana cha mheshimiwa ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na tukio hili na sasa kama fursa za ajira kama hizo zimepatikana.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru ndugu yetu Saidi kwa kuweza kutualika mimi na Mheshimiwa Naibu Spika kakaangu Zungu, lakini nimpongeze kakaangu Zungu namna alivyokuwa mwepesi katika matukio kama haya. Unapomwalika ukiwa na shughuli yako kama anawasa anakuja. Lakini vile vile nimefarajika kwamba wameweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika changamoto kubwa ya ajira, na ajira hapa ziko za watu takribani 25, wote ni wazawa, ukiwaondoa hawa watatu wa Yemen kwa ajili ya yale mapishi. Kwa mimi nimshukuru sana ndugu yetu Saidi, kwa kweli ameendana na kauli mbiu ya Mama Samia kuhakikisha kwamba vijana wake wanapata ajira, na sisi kama jiji tunafarajika kwa sababu ajira hizo wamepata watu wetu. Na hii sehemu niwaombe tu wananchi kwamba waweze kufika, bei za vyakula ni rahisi, na nimefurahi kuna masuala ya kodi kwa watoto wadogo, kwa hiyo wanaweza wakaenjoy, na hii wanatupendezeshea mji wetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kuwashukuru sana kwa jambo jema hilo walilofanya la kubuni mradi huu katika eneo hili la Kariakoo ambao lina population kubwa ya wananchi lakini wenye kipato cha kawaida. Yeah.
Basi tunakushukuru sana mheshimiwa.
Sana.
Wito wako kwa wawekezaji wa ndani ni upi?
Wito wangu wafuate mfano kama wa kakaangu Saidi hapa ni kwamba waanzishe ajira kama hizi, lakini vile vile wazingatie wazawa kuweza kupata ajira.